Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tutazungumza insha Allah kuhusu zaka, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutafafanua kuhusu maana ya zaka katika lugha ya Kiarabu na vile vile upande wa kisheria. Ndugu zangu Waislamu, az-zaka ni neno la Kiarabu lenye asili ya lugha na kubeba maana mbili kuu. Zaka ina maana kwamba at-taharatu wan-naqa'u, ni kujitaharisha na kujisafisha. Ndio maana tukasema zakatu nafsi, zaka ya nafsi, yani kuitakasa nafsi, wa tazkiyatuha, na kuisafisha kwake. Qad aflaha man zakkaha, amefuzu na kufanikiwa yule ambaye atakaye itakasa na kuisafisha nafsi. Kwa hiyo ndio maana ya kwanza. Maana ya pili, annamau waziyada, ni kukuza na kuongeza. Hii vile vile katika lugha ya Kiarabu inatumika. Zaka az-zar'u yazku, mazao yamekuwa yameongezeka, kwa maana kwamba zada wana izdada wanama, yamezidi na yamekuwa. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya zaka katika lugha ya Kiarabu. Ina maana mbili kuu, at-taharatu wanaqau, kusafika, kusafisha na kutaharisha. Maana pili, annamau waziyadatu, kukuza na kuzidisha au kuongeza. Na upande wa kiistilahan, kisheria, zaka inajulikana kwamba ni haqqun makhsus. Hii ni haki, ni haki maalumu, min malin, itokayo na mali. Kwa hivyo mali yako hiyo kuna haki maalum makhsusun, mali yenyewe ni maalum, bi yajibu fi wakti makhsus, inalazimika kuitoa mali hiyo kwa wakati maalumu ukishafika, liasnafin makhsusa, kwa makundi maalumu au kwa aina ya watu maalumu, muqtarinatan biniyati alibadati, kwa kufungamana na kuwepo kwa nia kama wewe watekeleza ibada, sio desturi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi kwamba upande wa kisheria inajulikana kwamba zaka ni haki, ni haki maalumu yenye kiwango maalumu, yenye muda maalumu, kwa watu maalumu, kwa nia ya kuitakasa ibada lillahi azza wa jalla. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni tu somo letu la leo tu ni kwa ufupi ni kufahamiana na kupata mafhum definition ya hii zaka upande wa kilugha Kiarabu na upande wa kisheria. Inshallah tutaona mengi katika siku za usoni biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kuhusu hii zaka. Wallahu a'lamu wa ahkam.